Ni kiongozi ambaye ametumia hichi kipindi cha mpito tokea uhuru wao kuhakikisha kwamba taifa la Namibia linakuwa pamoja na wananchi wanasikilizana pamoja na tofauti zao za kisiasa, na pia amechukua hatua mbalimbali kubadilisha hali ya maisha ya watu wake. Katika mambo ya elimu sasa, kwa mfano Namibia ina takriban watoto wote wa skuli, watoto wa primary school wanakwenda bila malipo, na hivi karibuni secondary school pia itakuwa hivyo hivyo. Ni kiongozi ambaye pia kuna hili janga la ukimwi amelifungia njuga na amechukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba wananchi wanapata madawa ya kuwasaidia. Kwanza hatujampa kiongozi yote ambaye anasema na mali hivyo. Na mali tunasema hivi, kuwa na mali mtu si dhambi wala si haramu. Namna gani mali hiyo umeipata ndio linaloleta matatizo. Ikiwa mpata kuwa na mali kutokana na vitimbi ulivyofanya, kutokana na kuvunja sheria, kutokana na kutumia nafasi yako kwa kujijengea binafsi, hapo tofauti. Na nadhani ukweli wa mambo ni kwamba hizi pesa zinazotolewa ni pesa nyingi, lakini zinakusudiwa zaidi kwanza kuwa ni mfano bora kwa viongozi, lakini pia kumpa kiongozi anayeteuliwa nafasi ya kuweza kuendelea kutumikia taifa lake, kwa sababu maana ya jambo hili sana kwamba urais na dunia haishi mtu kama dunia imekwisha kwa sababu umekuwa si rais tena. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa rais akaacha urais akaendelea kufanya mambo ambayo kwa kweli yana maslahi ya taifa lake na bara letu la Afrika.